Mpenzi mtazamaji wa VOP TV, leo nipo katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil uliopo Kikwajuni mjini Zanzibar, ambapo leo kuna mafunzo ya utumiaji wa GPS na Fish Finder kwa wajasiriamali wanaojishughulisha na uvuvi. Na ungana nami mtangazaji wako Mwanaasha Hamisi ili kujionea mengi ndani ya mafunzo haya kwenye kipindi chako pendwa cha Mbio za Leo.
Kwa jina naitwa Shabani Hassan Ramadhani, ni afisa uratibu katika Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar. Kama mnavyojua tuko katika ule mwendelezo wa kuwezesha wajasiriamali wanaopatikana katika ile sekta ya uchumi wa buluu, ambao zaidi tunasema kwamba wako wengi wajasiriamali katika uchumi wa buluu, lakini kwa sasa hivi tumejikita na wale ambao tunasema kwamba wavuvi wa bahari kuu. Kama tunavyojua, miongoni mwa vipaumbele vitano vya uchumi wa buluu, basi miongoni mwao kimoja kabisa tunasema kwamba ni sekta nzima ya uvuvi na ufugaji wa mazao ya baharini. Kwa hiyo leo tuko hapa katika eneo letu hili, ikiwa leo ni siku ya pili, tunaendelea wavuvi wetu kuwawezesha na kuwafunza wajue jinsi gani ya kutumia vifaa vya kisasa. Na vifaa hivi tunazungumza vifaa vya GPS na vifaa vya fish finder. Nikizungumza fish finder, Waswahili wanasema kwamba kitafuta samaki, kwamba lengo la serikali ni kuwawezesha wajasiriamali hawa ama wavuvi hawa kuondokana na ule uvuvi wa mawindo. Uvuvi wa mawindo ni kwamba mvuvi anakwenda kuvua baharini, ana uhakika wapi samaki atawakuta, wapi samaki atawapata. Kwa utakuta anachukua muda mrefu kule baharini kwenda kuvua. Wanaenda zake asubuhi, saa nyingine mpaka saa 10 za usiku bado tu anahangaika, leo yuko hapa yuko pale, maana hata hajui samaki anapata wapi. Lakini kupitia mafunzo haya na vifaa hivi ambavyo tuliwapatia wavuvi, tunaamini kwamba sasa tunaenda kuwarahisishia, kwanza kuto kupoteza mafuta mengi katika uvuaji wao, la pili muda wao baada ya kuchukua muda mkubwa sasa watachukua muda mdogo sana katika uvuvi wao. Kwamba kivipi? Kwa sababu mvuvi atapokwenda baharini, kile ambapo kutumia kifaa cha fish finder kinamwezesha yeye kujua samaki wapo wapi. Maana akitia tu pale automatic kina detect, kinamwambia samaki yuko sehemu fulani. Kwa hiyo ni rahisi tu kupiga tu mashine yake na kuelekea sehemu husika. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna ile kitu ambacho GPS. GPS inamsaidia naye pia kwamba kujua position ya wale samaki walipo. Akifika pale kwenye ile position, kwa maana ni rahisi kujua hata kama siku ya pili akitaka kurudi hapati shida. Anajua tu pale nilivyokwenda jana ilikuwa north latitude ngapi na longitude ngapi. Kwa ni rahisi kwake siku ya pili kurejea eneo hilo, hata kumwambia mtu mwingine. Kama tunavyojua mtu kaambia leo samaki wamepatikana huku, jambo la maana mtu sala anamuuliza wapi. Kwa hiyo sasa mtu ile wapi, kwa hiyo ni rahisi sasa mvuvi anamwambia sehemu fulani, kwa hiyo mvuvi mwenzake hata kenda inakuwa ni rahisi kabisa. Kwa hili ndio ambalo tunawafanya kwao wao, na wamefurahia mafunzo hayo kwa sababu umeona kwamba la baada ya kuchukua muda ule mkubwa ambao tulikuwa tunatumia na mafuta mengi, kwa sasa hivi tunakwenda kutumia mafuta machache, lakini vile vile na kipato kiwa kikubwa cha upatikanaji huu wa samaki. Ndio haya mafunzo ambayo tunakwenda. Lakini mafunzo haya tumesema tunawapa au tunaendelea, tunawapa kwa theory tukiwa hapa darasani hapa tunakuona, lakini tunaenda kuishia baharini. Kwa maana baharini nao tuwaone sasa jinsi gani wanaweza kuvimanage vile vifaa. Kwa maana kila mvuvi ataweza kutumia kifaa hichi akiwa kule baharini. Tukishaona sasa iko vizuri, sasa tunawaachia wenyewe waendelee na michakato yao ya kwenda kuvua. Na tumewapa fursa kwamba wakati wote muda wote wakiwa wamekwama, kuna kitu kidogo kinawakazisha, basi watuambie tu, tunawasiliana na sisi, tunatoa wataalamu wetu tuliokuwa nao, tunawapeleka na kuwafahamisha vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio malengo ya haya mafunzo, kwa tunaendelea nao. Na hawa ni wanufaika wale wa mwanzo tu ambao tuliwapatia boti. Kwa upande wa Unguja boti zile 24 ambao ni vikundi 24 tumewapatia hizi boti, ndio tuliokuwa nao hapa. Lakini mafunzo haya yataendelea kwa sababu tuna amu ya pili ya kutoa boti na amu nyingine. Zile boti zetu ambazo tulizitoa kama mnazijua, kuna zile za mita 7 kwa wavuvi wa mishipi na za mita 8 kwa wavuvi wa nyavu. Kwa hiyo mafunzo yatakuwa endelevu na ugawaji wa boti endelevu. Wavuvi watulie, hii ni amu yetu ya mwanzo, tunaendelea. Tukishamaliza na wao, tutakwenda na wale wafugaji wa mazao ya baharini ambao kina kaa, kina samaki na wafugaji wa vitango bahari ama majongoo bahari, na wao tunamalizana nao. Kwa hiyo hizi taratibu zinaenda kidogo kidogo. Kwa hiyo tunaomba wawe wastamilivu, serikali yao ya Mapinduzi ya Zanzibar ni sikivu, Mheshimiwa Rais anawasikia na yeye ametutuma sisi ama ametuagiza sisi tuwafanye haya, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuendeleza haya majukumu ambayo tunayoyafanya. Kwa hiyo nafikiri asante sana.
Naitwa Omar Mohamed Ali. Natokea katika kikundi cha ushirika wa maendeleo kinaitwa Maendeleo Endelevu, tuko Magogoni pale. Tunashukuru kutokana na mafunzo ya leo namna gani ambavyo yameendeshwa, lakini shukrani kwanza za pekee bado tukimshukuru Mwenyezi Mungu, nikumshukuru Mheshimiwa Rais kwanza, kwa sababu Mheshimiwa Rais kafanya mambo makubwa ili kutujali wajasiriamali Zanzibar na kutuwekea fungu maalum litusaidie katika harakati zetu za maendeleo na kukuza uchumi. Kwa kweli ni jambo ambalo mimi namshukuru Mungu, nampongeza na yeye kwa juhudi zake. Na sisi, mimi kwa niaba ya wenzangu katika ujasiriamali namwambia dua nyingi, Mwenyezi Mungu ampe afya nzuri, amjalie katika kila la kheri, inshallah muondoshe shari, tuko pamoja. Baada ya hapo tunashukuru ile kwamba uchumi wa bluu kututayarishia haya mafunzo ya masuala ya GPS pamoja na fish finders. Ni jambo zuri kwa sababu linatuongezea knowledge, tunapata elimu, tunapata maarifa mengi, na hii ni ishara nzuri tunakokwenda kama kweli uchumi wa bluu amejipanga katika kusaidia kuwakomboa wavuvi, lakini sio tu labda kuwawezesha katika kuwapa labda mali, lakini vile vile kuwapa elimu, na bora mtu kumpa elimu lina faida zaidi kuliko hata kumpa mali. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze kwa kuweza kuwa wabunifu katika jambo hili la kutufundisha taaluma za matumizi bora ya vyombo kama vya fish finders pamoja na GPS, kwa sababu ni kweli sasa hivi bahari ni kubwa, wavuvi wanaenda mbali, watu wanahangaika sehemu kubwa sana. Kwa hivyo kama tukipata hizi fish finder, tukipata hizi GPS, kwa kweli tuna imani kwamba usalama wa mvuvi kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hivyo hili niseme tu, mafunzo haya yanatoa elimu kwa wavuvi, yanatoa mafunzo mazuri, na mimi napongeza sana, na hasa wawasilishaji wa mafunzo haya walikuwa ni mahiri sana na wanatoa mafunzo vizuri. Kwa hiyo elimu imefika na naamini itafanyiwa kazi. Jamii inawashauri kwanza, inapotokezea fursa yoyote ile ya serikali kwa jamii, basi wakubali kuifuata, kwa sababu serikali ina nia njema, na kwa bahati tumepata rais mpenzi, rais ambaye anawajali watu, rais mwenye huruma, rais aliye karibu na watu. Kwa hivyo ikitokezea wito kwa wananchi kama kuna fursa, jamii changamkie sana. Na jamii nataka tu muda wote tuwe tunazungumza mazungumzo mazuri ya kushukuru, kwa sababu mtu alikuwa hashukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Kwa hivyo hata kama kuna kidogo, lakini tushukuru na tuunge mkono viongozi wetu, kwa sababu wana nia na dhamira njema za kutaka kutusaidia. Kwa hiyo jamii na shauri tuwe wasikivu, tuwe watiifu kwa viongozi wetu.